Tayari.
Na useme kwa sauti watu wasikie. Unajua mama alikuwa anaambia watu bila kusema.
Ndio, niko tayari.
Sasa yako useme mwenyewe.
Ndio, niko tayari. Thank you.
Maswali kwa mchungaji. Mchungaji Kirwa.
Ndio.
Je, unaamini kwamba umeitwa kwa huduma hii jinsi Mungu apendavyo?
Ndivyo naamini.
Je, unaamini kwamba Biblia ni pumzi ya Mungu?
Ndio naamini.
Je, unaamini kwamba maandiko ni neno asili iliyo takatifu, kamilifu na halina kosa lolote?
Ndio naamini.
Je, utatii maandiko matakatifu ambayo ndiyo pekee yanaweza kukuelimisha, kukufanya kuwa mtumishi mwaminifu, mnyenyekevu na kuwa mkamilifu wa Mungu?
Ndio nitatii.
Kama alipata rais, mbona hakuna makofi bwana? Je, utatimiza wajibu wako wa uchungaji kwa kueneza Injili?
Ndio nitatimiza.
Je, utahubiri wokovu wa Yesu Kristo na kupeana huduma takatifu ya uchungaji wema kwa kundi la Mungu?
Ndio nitahubiri.
Yes, akipata right mnapigia, akienda wrong nyamaza. Je, unaahidi mbele ya Mungu na mkutano huu kwamba utakuwa mwaminifu katika wajibu huu wa uchungaji na kumtukuza Mungu maisha yako yote?
Ndio ninaahidi.
Je, utafanya jinsi akuwezeshavyo Mungu kudumisha umoja, amani, maelewano na ushirika ndani ya wa Kristo katika kanisa la Africa Inland Church Kenya?
Ndio.
Na baki mbili peke yake. Ya tisa. Je, utatii vyama vya kanisa, amri na sheria ya Africa Inland Church Kenya kama ilivyoandikwa kwa katiba?
Ndivyo nitatii.
Je, utaheshimu na kushirikiana na viongozi wengine?
Ndivyo.
Makofi kwake. Kunao moja ambaye yeye ndiye atasoma peke yake, nyinyi mkisikia. Angalia kwanza na usome, kama kuna koma weka koma na uwe kwa sauti tusikie inasema nini.
Thank you.
Unasema hapo juu kwanza mahali imeandikwa nyekundu imeandikwaje?
Africa Inland Church Kenya, Kenya South Regional Church Council.
Can you begin?
Africa Inland Church Kenya, Kenya South Regional Church Council.
Nadhiri ya utiifu na utendaji. Mimi Pastor Simeon Kirwa, leo tarehe 25 mwezi wa 10 mwaka 2020, nasimama mbele ya Mungu na mkutano huu nikikubali ya kwamba neno la Mungu ndilo lina mamlaka yote katika maisha yangu na huduma. Ninaahidi kwamba nitatekeleza wajibu wangu wa uchungaji kwa wajibu wa kanisa jinsi ipasavyo. Nitaajibika kwa mamlaka uliopo. Nitaajibika kwa uenezaji wa Injili, kutia moyo washiriki na kujenga jamii. Nitahudumu mahali popote ambapo Mungu anataka nifanye kazi yake. Nitalinda washiriki kutokana na mafundisho ya uongo kwa kuwafundisha kikamilifu neno la kweli. Nitajitoa kuhifadhi umoja katika kanisa, jamii na vijiji. Ewe Mwenyezi Mungu, unisaidie.
Amen.
Makofi. Kwa hiyo kwake labda aweke sahihi ili tumalize hapo. Weka sahihi hiyo fomu kwa sababu itaenda kwa ofisi yetu. Yale mnayovisema kama ni kweli tutakuwekea.
Wapi Benson?